Yao yataweza kutiliwa mkazo ili angalau wapate afueni katika maisha haya. Tukiendelea, askari wa akiba sasa watarejeshwa katika maeneo ya Mweronkoro, Matabithi na Gempala yaliyo mpakani mwa kaunti ya Isiolo na Meru. Haya ni kulingana na mratibu eneo la Mashariki Evans Ochoki baada ya kufanya kikao na kamati ya usalama ya kaunti ya Meru kufuatia msururu wa mashambulizi na mauaji katika eneo hilo. Wakati haya yakijiri, waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i ametangaza maeneo manne katika kaunti ya Lamu yanayokabiliwa na utovu wa usalama na kuamuru kupelekwa kwa vikosi maalum vya usalama baada ya watu 7 kupoteza maisha huku familia kadhaa zikifurushwa makwao. Alan Ochanda na taarifa zaidi.
Kisa cha watu wanne pamoja na afisa wa usalama kuuawa wiki iliyopita katika eneo la Matabithi, kaunti ya Meru, kutokana na shambulizi la watu wanaoshukiwa kutokea kaunti jirani ya Isiolo kimefufua upya wito wa viongozi wa Meru kushinikiza kurejeshwa kwa askari wa akiba. Leo gavana wa Meru Kiraitu Murungi akaandaa mkutano wa dharura na mshirikishi wa eneo la Mashariki Evans Achoki na kuhakikishiwa askari wa akiba watarejeshwa.
Hata sisi turudishiwe KPR upande wetu ili tufanye na serikali kuu kuzuia hiyo wizi wa ng'ombe na mauaji ya watu area hiyo.
KPRs watarudishwa, tumekubaliana hivyo, na muda mfupi ujayo tutapata hawa maofisa wa KPRs. Vile vile pia tumekubaliana ya kwamba kuna zile police stations ambazo zinahitaji kuongezwa askari, tutaongeza askari. Vile vile pia tumeangalia zile stations ambazo hazina magari, tutatafuta magari, tulete magari.
Mapema mwaka huu eneo lilo hilo liligonga vichwa vya habari watu 7 walipopoteza maisha baada ya kushambuliwa, wakilaumu wafugaji wa ngamia kutoka Isiolo. Gavana Kiraitu pamoja na viongozi wengine wakirejelea wito huo wa awali wa kupiga marufuku ngamia kutoka Isiolo.
Hiyo amri ambayo tulitoa imepuuzwa. Hata tunapoongea hapa kuna ngamia ambazo ziko huko kwa wingi, na tuliomba tusaidiwe na machifu na wakubwa wa polisi kuzuia ngamia kuingia Meru.
Katika kaunti ya Lamu, tarafa 4 kutoka maeneo ya Lamu Magharibi na Lamu Mashariki zimetangaza kuwa maeneo yasiyo salama na kuwa vikosi maalum vya usalama vitatumwa maeneo hayo. Akizungumza katika makao makuu ya shirika la Kenya Coast Guard jijini Mombasa, waziri wa usalama Fred Matiang'i amesema uamuzi huo uliafikiwa kutokana na watu 7 kuuawa eneo hilo, huku familia kadhaa zikifurushwa makwao.
We will look at a review of the actions we took in Lamu to see whether A, we can actually lift the curfew, and B, life has become normal. We will take that decision when we sit together with the regional security team in Coast.
Alan Ochanda, KTN News.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupata mapumziko mafupi. Nikirejea mtazamaji, nitakuletea taarifa ya rais wa zamani wa Burkina Faso ambaye amehukumiwa kifungo cha maisha. Usiende mbali.